Ndani ya jumba hili ambalo halijakamilika na kwenye kibaridi kufuatia mvua inayoendelea kunyesha, ndiko makazi aliyoyajua msichana huyu mwenye umri wa miaka 27 baada ya kufungiwa nyumba kwa kukosa pesa ya kulipa kodi.
Venye nilifika nikapata amefunga nyumba, nikampigia nikamuuliza, "Aki siku kunanyesha, si hata ungeniambia ukifunga nyumba?" Akaniambia, "Si wewe unajua kuna rent hujalipa. Na vile hujalipa hiyo rent, hata mimi nina mahitaji yangu, hiyo nyumba ndio inanishughulikia familia yangu, so hata mimi nina mahitaji yangu. In as much as huko kazi, saa mi hakuna vile naweza kusaidia, wewe tafuta pesa ukuje nikufungulie nyumba."
Elizabeth, ambalo si jina lake rasmi, anasema kuwa alifungiwa nyumba mwezi mmoja uliopita na baada ya kulala katika shoroba za maduka kwa muda, ndipo aliamua kufika katika jumba hili ambapo walidhani kutakuwa na usalama wa kutosha, lakini wapi.
Waliniambia nisipo cooperate watashika huyu kijana wangu na msichana na baadaye watawaua juu hakuna kitu naweza wafanya na hakuna mahali nitawapeleka. Juu sasa hata nikipiga nduru ni mahali remote, hata hakuna mtu mwenye anaweza sikia. So akaniambia it's either ucooperate tufanye kenye tunafanya twende, ama hawa watoto wako hivyo ndivyo utawapoteza.
Washukiwa hao walisikia kilio cha mwanawe mwendo wa saa 2 usiku na kufika mahali ambapo walimokuwa yeye na watoto wake na kisha kumbaka na kumwacha akiuguza majeraha.
After like siku mbili nikaanza kubleed. Na bleed yenye iachi, ile kubleed yenye na bleed hata siwezi simama nitembee steps kadhaa kama haijaleak. So alafu unapata hata pesa ya pads ama ya cotton hauna, hakuna mtu unaweza approach.
Elizabeth ambaye ni mama ya watoto wawili alifanya kazi ya kuuza matunda katika barabara kuu ya Mombasa, lakini baada ya mkurupuko wa virusi vya homa ya korona biashara yake iliathirika pakubwa, hali iliyosababisha ukosefu wa fedha za kulipa hata kodi. Kwa sasa Elizabeth anaomba usaidizi ili aweze kupata chakula cha kuwalisha watoto wake na pia aweze kupata matibabu ya majeraha aliyoyapata baada ya kubakwa.
Medical attention kwanza, and then chakula niweze kumaliza dawa. Na juu mtu hawezi omba kila siku, naweza omba kazi. Kama mtu anaweza pata kazi, siwezi chagua, naweza fanya kazi yoyote.
Jiji na Magundu, K24, saa 1.